Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Nai pamoja na Diamond Platnumz. Naona bwana Nai sijui anamtafuta nini Zuchu. Nai sijui anamtafuta nini Zuchu kwa sababu Nai ameweza bwana hapa kumposti Diamond kwenye akaunti yake Instagram, na tunafahamu ile issue ya Nai kusemekana kwamba bwana ile siku ya ile house party, ile siku ya house party, Diamond Platnumz pamoja na Jux pale kwa Jux, Nai bwana kuna uwezekano mkubwa kwamba alienda kuchill na Diamond Platnumz. Naona bwana na Zuchu akawa anamwambia watu kwamba bwana Zuchu uko wapi? Zuchu vipi, uko wapi mama la mama? Mbona huku watu bwana wanakuibia, bwana wako anakuibia huku watu. Unaona bwana, sasa leo Nai kaweza kumposti bwana Diamond Platnumz kwenye akaunti yake Instagram. Alafu hapa watu naona wameweza kuliona hilo na wameweza kuweka maoni yao mbalimbali. Huyu akaja akasema, du Nai wewe ni kiboko aisee. Hivi hii siku ulilala wapi? Huyu akaja akasema kwamba mdomo wa Mwambino utafika umechoka sana mbinguni. Huyu akaja akasema kwamba ongeeni sana lakini tunajua mnatafuta kazi zetu. Na ndo kitu tunataka na nyie ndo viewers. Sijui maana gani. Kwa sababu kwamba anasemaje huyo? Anasema kwamba mrangi huyo wa Chang'ombe. Anasema kwamba Mondi siku ile lazima alitoka naye huyu mtoto. Si mnaona jinsi ambavyo ameanza kujipendekeza. Huyu Mondi lazima alitoka na huyu mtoto. Watu wanasema hivyo. Mwingine pia akaja akasema kwamba anasemaje huyu? Anasema kwamba hii siku Nai aliganda hapo. Anasema kwamba mkojo kimbana anakojoa kwenye chupa. Alikuwa anahisi akitoka tu anakutana na wengine wamesimama hapo. Yaani aliweka miguu super glue. Huyu hapa mwingine pia akaja akasema kwamba Rafa anajisahau, anamsema Ambalulu kwa vunja bei. Wakati wenzie wanapenda kama ye, kwamba wakati wenzie wapende kama yeye na wapostiwe, sio maana gani. Yakaja akasema Zuchu akiona hii atavunja ile Rolls Royce leo. Yakaja akasema kwamba akivunja analipa famasiala nini. Yakaja akasema mwacheni Zuchu jamani, anasubiri tuzo yake ya uvumilivu. Yakaja akasema kwamba unaweza kuta ndio baba mtoto wa Nai. Anasema kwamba mjini njoo na akili tu, kwamba unaweza kuta ndio baba mtoto wa Nai, kwamba huyu Diamond Platnumz ndo labda amezaa na Nai, au sio? Kwa wewe mwingine pia akaja akasema Nai katolea wapi mtoto jamani? Yakaja akasema alikuwa na mimba, alijua kuificha kweli kweli. Anasema kwamba mnyama mkali mjini. Yakaja akasema kwamba Zuchu ndo anaumia zaidi jamani. Yakaja akasema kivipi sasa, wacha wewe visichana vifanye vituko vyao na nini, lakini mwisho wa siku mzee wa kazi anarudi kwa mkewe Zuchu. Yakaja akasema kwamba ile issue ya Fantana ilimuuma, sasa sijui itakuwaje kwenye hii. Mwingine pia akaja akasema tutaona mengi ndo kwanza mwezi wa 6. Akaja akasema kwamba huyu jamaa sijui anawazaga nini, akiandika unaona kama ni ujinga, ila una vibe ukisikiliza verse zake lazima usmile. Kwamba bwana Diamond Platnumz nyimbo zake ni kama anawazaga ujinga, lakini anavyoziandika unaona kama madudu madudu, lakini akiimba unaona vibe. Kwa sababu kwamba Mondi katoka na pisi nyingi sana, ila kwa Zuchu anafaidi sana. Na naamini Diamond Platnumz itachukua muda sana kuachana na Zuchu. Mtoto wa moto sana yule. Anasema kwamba hizi takataka zingine zinajichoresha tu. Yakaja akasema ila Zuchu kusema ukweli ni rafiki yake, kwamba ila Zuchu kasema ni rafiki yake, wacha wamnyoshe. Yakaja akasema kwamba akumbe huyu Diamond Platnumz ni ruksa kumposti posti. Anasema hana mipaka, kwa hiyo anasema msichana akijisikia kumposti anaposti tu, aseme mtu wake, yeye mwenyewe hana hata kauli. Yani huwa anawaza sipati jibu. Kuna muda heshima ifate mkondo wake, ndio maana hajulikani nani wa thamani kwake. Huyu akaja akasema kwani mimi nikikuposti wewe kuna shida gani? Shida hapo ni Mondi akimposti akaweka makopa. Kwamba Nai kumposti Diamond Platnumz sio shida.
Ila shida inakuja Diamond Platnumz amposti Nai alafu aweke makopa. Kwa sababu kwamba ukute wako naye Canada, anakula mdogo mdogo. Akaja akasema wadada wanahangaika sana. Kwa sababu kwamba yani Zuchu akiendelea na Diamond Platnumz atapata vidonda vya tumbo sugu. Huyu akaja akasema kwamba yani mdogo wetu Zuchu hapa hana pa kwenda ise. Nimeamini hata Diamond Platnumz afanya chiti bado Zuchu hana maamuzi yoyote maskini. Huyu akaja akasema pia kwamba umaskini ni mbaya sana. Zuchu haoni wala asikii kwa Diamond Platnumz. Huyu akaja akasema huyo naye ni malaya tu. Kwa sababu kwamba kwenye kutafuta riziki kuna mambo mengi sana. Kwa sababu kwamba pisi za simu moja kwa Mondi ndo hizi sasa. Kwamba simu moja tu kwa wapi? Njoo hapa mara moja geto. Yakaja akasema kwamba Mbeya photo, Mbeya picha in door and out. Kwamba Mbeya photo, Mbeya picha in door and out door. Anasema bei kitonga. Sio maana gani? Kwa sababu kwamba leo wadangaji wote wa Diamond Platnumz wana haha kweli kweli, kisa Zuchu kiboko yao. Anasema kwamba kiboko yao hawa wadangaji ni Zuchu tu. Anasema kwamba wapi Fantana? Anasema si mlimjaza kaishia wapi se? Kwa sababu kwamba pombe sio chai bwana. Siku ile party walitoka wote aisee. Kwa sababu kwamba kama Zuchu akipewa fahamu atampa furaha zaidi. Huyu mwingine pia akaja akasema Zuchu typing and deleting. Ya mwingine pia akaja akasema kwamba Moni alishagasemaga tunashare mademo na Platnumz. Yakaja akasema mwanetu Moni Centrozone aliumia tu huko alipo. Kwamba anaumia tu huko alipo. Kwa sababu kwamba Diamond Platnumz atatoka na nyie sana. Kwa sababu kwamba kumekucha jamani, atamuua Zula wangu. Yakaja akasema jamani, hebu mtu ampe bia Zuchu kama yupo okay. Kwamba mtu ambipo okay, kwamba mtu ambipo Zuchu kama yupo okay. Haya bwana, subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.